Ya kata ambao watatimiza majukumu ya uwakala, iwapo ile wakala iliyoteuliwa awali atashindwa kutimiza majukumu yake kwa namna moja au nyingine. Kiapo cha kutunza siri cha wakala. Kwa mujibu wa kifungu namba 125 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa na madiwani, wakala wa chama cha siasa anaingia kwenye eneo la kupigia kura atapaswa kula kiapo cha kutunza siri kwa mujibu wa kifungu namba 125 kifungu cha kwanza siku 7 kabla siku ya uchaguzi. Na tumevitangaza vyama vya siasa kwamba tarehe 22 Oktoba ndio wawasilishe na waweze hawa mawakala wao na mawakala mbadala kuweza kula kiapo. Lakini pia mawakala watapatiwa na nakala ya maelekezo kwa mawakala ili kuweza kutimiza majukumu yao. Ikumbuke kuwa wakala ambaye hatokula kiapo cha kutunza siri kwa mujibu wa sheria kifungu cha 125 hataruhusiwa kuingia kituo cha kupigia kura kwa mujibu wa sheria. Wakala wa kujumlisha kura, vyama vya siasa vitatakiwa kuteua wakala wa kujumlisha na kujumlisha kura kutoka miongoni mwa wakala wa kuhesabu kura. Wakala huyu atakuwa na jukumu la kushuhudia zoezi la kujumlishaji wa kura. Kutakuwa na wakala mmoja kwa kila chama cha siasa kinachoshiriki uchaguzi. Hakutakuwa na wakala zaidi ya mmoja wa chama cha siasa aliyosimamisha zaidi ya mgombea mmoja. Mathalani, hakutakuwa na wakala anaangalia kura za rais, hakutakuwa na wakala anaangalia kura za mbunge, hakuna wakala atakuwa anaangalia kura za udiwani, kwa sababu ndio zoezi linafanyika kwenye kituo kimoja na tunaanza na kura za rais, mbunge, baadaye diwani. Wakala mmoja ataingia kutimiza kuangalia maslahi ya chama chake, na anapohesabiwa kura za rais atashuhudia, zinahesabiwa kura za mbunge atashuhudia, na zilizojumlisha kuhesabiwa kura za diwani pia atashuhudia. Itakuwa ni wakala mmoja kwa kila chama cha siasa kilichoonyesha wagombea tofauti. Kiapo cha kutunza siri kwa wagombea. Kwa mujibu wa kifungu namba 125 kifungu cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa urais na madiwani, endapo mgombea wa nafasi yote atahitaji kuingia kituo cha kupigia kura, kuhesabia kura, kujumlishia kura, atawajibika kwa mujibu wa sheria kuapa kiapo cha kutunza siri kabla ya kuingia kwenye kituo cha kupigia kura, kuhesabia kura au kujumlishia kura. Ushiriki wa vyombo vya habari katika nchi yote inayotakiwa kufanikisha jambo la aina yote, basi vyombo vya habari ndio msingi wa kwanza kabisa kufanikisha jambo hilo. Na kama Mheshimiwa Mwenyekiti katika hotuba yake anawapongeza sana, sisi tunawapongeza sana kwa kweli. Utoaji wa habari sahihi zilizofanyiwa utafiti na kuhakikiwa huwezesha jambo kubwa kama la uchaguzi kuwafikia wananchi na waweza kupata kwa urahisi zaidi taarifa zinazohusu uchaguzi. Maana yake kila kinachotolewa na tume hakiwezi kuwafikia wananchi na wadau wengine, japo vyombo vya habari havikufanya jukumu hilo. Wadau wote vyombo vya siasa wanategemea vyombo vya habari kutoa taarifa zitakazowawezesha wananchi na wadau wengine kusema uchaguzi huu ulikuwa ni huru na haki na ulikuwa ni uchaguzi sahihi. Vyombo vya habari ndio vinavyoweza kuwa sauti ya kwanza ya kuonyesha upotoshaji unaofanywa na yote ile kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kuhusu zoezi zima la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo mnayo dhima ya kutoa habari sahihi za kweli na kwa wakati kuhusu mchakato wa uchaguzi. Tunaomba na kuwanasihi na kuwasihi kutumia nafasi na fursa mlizonazo kuhakikisha kuna kuwepo na taarifa za mara kwa mara kuelekea na kuendelea masuala ya uchaguzi mpaka hapo tutakuwa tumekamilisha. Mnaweza kutumia na kuhamasisha wananchi kutumia slogani ambayo inatumika tume, kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura, kila baada unapoanza taarifa ya habari kuripoti kwenda kwenye gazeti, ili kuendelea kuhamasisha wananchi wajue kwamba tarehe 29 Oktoba ni siku ya uchaguzi. Aidha, tume ipo tayari kutoa taarifa na ufafanuzi wa aina yoyote ile na chombo chochote cha habari. Anapokosekana mtoaji wa taarifa ya tume, isitafsiriwe kwamba tume haihitaji kutoa habari. Hapana, kila taasisi na kila mamlaka ina namna yake ya kutoa habari, kuweza kutoa habari kwa umma. Sio kila mtumishi wa tume anaweza akatoa habari kwenye tume. Kwa hiyo ukimkosa muhusika, vuta subira, utampata muhusika na utapewa taarifa sahihi. Ni matarajio ya tume kuwa mosi, mtatoa nafasi kwa vyama vya siasa na wagombea kufikisha ujumbe kwa wapiga kura katika kipindi cha kampeni. Pili, mtatoa na taarifa sahihi kwa wapiga kura kuepuka kusambaza taarifa ambazo sio sahihi. Tatu, mtazingatia sheria ya maadili ya kazi yenu katika kutoa taarifa zinazohusiana na masuala ya uchaguzi bila upendeleo, na mtatumia kalamu zenu na nyenzo zenu mlizonazo kuhubiri amani katika kipindi hichi cha mchakato wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tunawategemea kuhamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura. Aidha, tunawategemea kutoandika habari zinazoweza kusababisha watu wasione umuhimu wa kushiriki katika mchakato mzima wa kupiga kura. Hitimisho. Tume imejiwekea utaratibu wa kuvishirikisha vyombo vya habari katika mchakato wa uendeshaji wa uchaguzi ili kuweka uwazi na kuhakikisha mnashiriki kikamilifu. Tunatarajia kupata ushirikiano kutoka kwenu ili kuhakikisha uchaguzi mkuu huu unafanyika kwa mafanikio makubwa sana na amani na utulivu. Iwapo utakuwa na changamoto au tatizo lolote ile, tunawashauri kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo, taratibu na maelekezo mbalimbali Na tume mfanye mawasiliano kuweza kutoa taarifa sahihi kabla ya kuzitangaza ambazo zinaweza kuleta sura ambayo sio sahihi. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante sana mkurugenzi wa uchaguzi kwa mada yako. Baada ya kusikia mada kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi, sasa ni kipindi cha majadiliano. Na katika majadiliano kama una swali pia unaweza ukauliza. Niende kwa utaratibu huu. Nianzie kwanza kwenye bloki ya kushoto kwangu. Najua hapa mbele watumishi wa tume, nyuma huko ni wageni waalikwa. Sasa nianzie kwanza na bloki ya upande wangu wa kushoto. Upande wa kulia tulia kwanza. Kama kuna mchango, swali, naona hakuna. Sasa nije kwenye bloki yangu wa upande wa kulia, wewe uliyenyosha mkono. Naona na mkono mwingine kule nyuma. Naona Lucas Liganga pale. Haya, kwa hiyo itakuwa wewe alafu Lucas alafu mkono utaenda kule nyuma. Tafadhali uwe brief katika kuuliza swali. Swali lijielekeze kwenye mada hii, swali au mchango vyote vijielekeze kwenye mada hii.
Asante. Asante, mimi ni ya sawa.
Jina na taasisi.
Naitwa Dulija. Ni ufafanuzi tu. Ya kwanza tumesema
Unataka kufafanua?
naomba nipewe ufafanuzi. Naomba nipewe ufafanuzi kwenye kipengele cha wafungwa mahabusu kupiga kura. Ametaja hapa, amesema kanuni hizi zimeweka masharti ya mawakala wa vyama vya siasa na waangalizi wa uchaguzi kutoruhusiwa kuingia katika vituo vya kupiga kura. Sasa na kwa sisi waandishi wa habari, hasa wapiga picha, je, kwa sababu hawajatajwa hapa, wataruhusiwa kwenda kuchukua walau picha za tukio la wafungwa au mahabusu kupiga picha? Ufafanuzi hapo.
Asante Hija, unaendelea?
Naendelea. Ya nyingine na hapa kwamba amezungumza ili swala la amezungumza kwamba kutoa nafasi vyombo vya habari kutoa nafasi kwenye gazeti kwa ajili ya matukio ya uzinduzi kwa kampeni za vyama vyote vilivyosimamisha wagombea wa kiti cha urais. Hoja yangu hapa, huu kutoa nafasi ni kwa uzito sawa, au kwa mfano Mwalimu Mshana hapa ambaye ni mwalimu wangu amenifundisha, yeye anazindua kampeni leo, alafu kakaangu Beda ambaye amenilea kwenye vyombo vya habari anazindua kampeni kesho. Leo nimempa front page Mwalimu Mshana, kesho amezindua kakaangu Beda, natakiwa nimpe front page au naweza kumweka hata page 10 huko. Hiyo.
Asante Hija. Liganga.
Naitwa, nilitaka ufafanuzi kwenye section 2.2 kuhusu vituo vya kupiga kura. Kuna sehemu inasema katika vituo hivyo kuna vituo viwili vya magereza kwa Tanzania bara na kimoja cha chuo cha mafunzo kwa Tanzania Zanzibar ambavyo havikuandikisha wapiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari. Sasa nilitaka kujua sababu ni nini, kwa nini havikuandikisha wapiga kura?
Asante. Pale nyuma. Hapo sio nyuma. Alafu kwa hiyo ukishatoka nyuma uje katikati. Alafu atakuwa ndo wa mwisho. Kwa sababu kuna
Jina langu ni Amora, natoka Mwananchi. Kwenye hii namba 9 hapa, Kwa.